Zungumzia umri wa kumpeleka mtoto shule za bweni ni umri gani kwa hapa wa Tanzania tunavyompeleka mtoto shule?
Siku hizi na maendeleo na maisha, watu wazazi wako busy, tuko busy sana kutafuta ugali wa watoto wetu, na unakuta kwamba mtoto mdogo anapelekwa boarding, ambacho ni kitu kizuri, lakini imefika wakati kuna boarding mpaka za watoto wa miaka 4, 5, 3, mtoto anaenda unamuona weekend tu, na wengine mtoto darasa primary watu wanaenda boarding.
Miaka 4 mpaka 3.
Hata tukasema hebu tuongee nafasi ya familia iko wapi katika kumlea mtoto, au je, watoto wanaelewa na shule siku hizi za boarding, na umri gani unafaa kumpeleka mtoto boarding?
Kuanzia miaka 7.
Kuanzia miaka 7. Kaka, unaona umri gani unafaa na kwa nini?
Miaka 10.
Miaka 10.
Kwa kweli muda wa kupeleka watoto shule za boarding at least basi amalize la saba katika age yoyote, miaka 12, 10 na ngapi, kidogo anaufahamu na anajua familia yake aliyotoka, misimamo ikoje, kabila lake ni lipi, wazazi wanaongea nini, ndugu amewatembelea wanaongea nini, jamii aliyokaa nayo, kwa sababu mtoto wa Lushoto leo lazima anajua ya Kilushoto huko. Sasa ukimpeleka kule atakopi mengine kama sisi tulivyosoma.
Mtoto ni vizuri zaidi akaishi na wazazi wake kwa uangalizi mpaka ndani ya miaka 13 ndio unaweza ukampeleka boarding, yaani anapoanza form 1.
Kwa sekondari ndio aanze boarding, lakini primary?
Yeah. Primary ni vizuri sana, ni mzazi kila unaporudi unamwangalia mtoto wako, je, amefanya nini leo?
Je, boarding kwa primary ni sawa?
Mimi sioni kuwa sawa.
Elezea kwa nini.
Kwani
Mimi napenda kwanza wanangu wanaporudi primary niwe nawakagua mwenyewe zile shule wanazofanya shuleni, na kama nitakuwa si yani mwelekeo mzuri, basi nitakuwa na malalamiko nao pamoja na mwalimu. Kwa hiyo hiyo naona mimi inanifaa zaidi.
Ukimpeleka boarding mtoto wa primary kuna madhara gani hapo?
Madhara yapo mengi.
Elezea.
Kwanza bado ni mtoto, anahitaji kuwa karibu na wazazi, apate malezi ya kifamilia, ajue jinsi gani ya kuishi na jamii, mambo gani mazuri na mambo gani mabaya, na hayo atayapata kutoka kwa wazazi wake.
Sio walimu.
Walimu wana mchango, japokuwa sio mkubwa sana.
Mwalimu yuko pale ni kumfundisha, kuinject education kwake kwa mbinu yoyote. Malezi atakayoangalia ni general, hajali huyu ni Msukuma, huyu ni nani. Yaani tunaiua culture yetu, tunajiona wenyewe.
Wao watakuwa naye shuleni, lakini katika mambo ya kijamii hawatakuwa karibu naye, tofauti na mzazi.
Mtoto anapokaa pale anakaa kama kundi na atakuwa controlled kama kundi. Sasa je, hayo maadili ya watoto wetu tunawafundishaje kutokana na culture zetu tulizonazo? Matokeo yake sasa watoto wakitoka huko, hata unamwambia kamwene hajui.
Hamwene.
Hajui. Ulimola hajui. Anabaki anakushangaa, atakwambia good morning daddy, good morning mommy. Hiyo sisi haitusaidii.
Mambo poa.
Hii haitusaidii.
Kwanza unapozungumzia umri wa kumpeleka mtoto shule boarding, kuna vitu viwili unapenda tuvifahamu. Cha kwanza ni outcomes ya kumpeleka mtoto yule akiwa na umri mdogo boarding, pia na faida ya kumpeleka mtoto boarding kinyume na shule zetu za tunaziita kayumba.
Tukiwa naendelea na kipindi, hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Wazungu wanasema miaka kuanzia 2 mpaka 10 ndio muda wa kusema character building. Ndio unajenga character mtoto. Yaani ile yeye kuwa mnani na nini katika ndio hiyo huo wakati. Na kuna familia nyingi sasa hivi katika umri huo sasa ndio wanapelekwa boarding. Mama, ina madhara hii?
Ina madhara makubwa sana. Kwa sababu kama unavyosema, umri wa mtoto anapozaliwa mpaka anafikisha miaka 10, 13, huwa ni umri ambao anajifunza mengi kwa kweli. Na hayo atajifunza peke yake kutoka kwenye familia yake na familia zinazomzunguka, masuala ya kijamii kwa ujumla. Sasa kitendo cha kuwatoa watoto hawa na kuwapeleka boarding kutokana na mchanganyiko wa shughuli za maisha na hali ya ugumu, mtu anaona kukaa watoto kuwapeleka shule fanya nini, Ni mengi, anaamua kuwaswaga huku waonane mwezi wa 6, mwezi wa 12, lakini hatuwatendei haki ya watoto.
Unapompeleka mtoto boarding akiwa na umri mdogo, tuna expect kwamba ile ndo wanasema ile relatively permanent change of behavior inakuwa active. Sasa kitendo cha wewe kumpeleka, manake unategemea kwamba huyo mtoto apate elimu bora, lakini behavior yake iwe mbaya. Manake upate mtoto ana degree, ana speak good English, lakini shoga at the same time. Tumezikuta kesi kama hizo zikitokea nchi mbalimbali, hapa hapa nyumbani pia.
Hapa hapa nyumbani pia.
Mtoto anaongea English nzuri, lakini shoga. Sasa akili kumkichwa, wewe ukiwa kama mzazi mlezi, uchague mwanao afanikiwe kielimu au aharibike kimaadili. Ni hayo tu mchango wangu.
Tunajenga jamii gani?
Mada nzito, mada nzito. Kaka, unaonaje?
Nigusa
Bana, kwa mtazamo wangu naona mtoto aanze kwenda boarding akiwa anajitambua, akishamaliza darasa la saba,
Akiwa anajitambua sauti.
sauti.
akiwa anajitambua, akiwa ashamaliza darasa la saba. Tofauti na hapo, tunajenga kizazi ambacho hakifanani na sisi,
Hata kama tutategemea hizo boarding ndio zitulelee watoto, bado tutakuwa tunacheza makida makida tu.
na maana tuna copy all matters from outside. Kwa hiyo kile kitendo cha kuinherit utamaduni, kwa sababu Watanzania ni mabingwa wa kuiga. Akiona Mjerumani mtoto wake anamweka boarding akiwa na mwaka mmoja na nusu, na yeye anasema wa kwangu akae. Kwa hiyo jamani, la msingi na la busara, mtoto ajitambue, ajue hata kufua socks ndio aende boarding.